Sema mkoa wa Mbeya ndio utakuwa wa kwanza nchini kuanza uzalishaji wa umeme wa joto ardhi kwa kuwa tayari hatua za kuridhisha zimeanza kufanyika kwenye ziwa Ngozi, huku lengo la serikali likiwa ni kuzalisha umeme wa joto ardhi kuanzia megawati 10,000 hadi 15,000 ifikapo mwaka 2025. Rose Chapewa kutoka Mbeya anafafanua zaidi.
Profesa Sospeter Muhongo ni waziri wa Wizara ya Nishati na Madini. Amesema haya akiwa katika kijiji cha Kalambo, halmashauri ya Busokelo, wilaya ya Rungwe, mkoani Mbeya, baada ya kutembelea chanzo cha joto ardhi akiwa ameambatana na uongozi wa kampuni ya uendelezaji wa nishati ya umeme na joto ardhi pamoja na uongozi wa mkoa wa Mbeya. Waziri Muhongo ameiagiza kampuni ya joto ardhi kuweka nguvu zaidi kwenye Ziwa Ngozi ambako mradi huo uko kwenye hatua za kuridhisha na kwamba ifikapo Juni mwaka huu shimo la kwanza liwe tayari.
Tupate mtambo Lake Ngozi ndio tujue mengine. Kwa hiyo nyie bana Njombe msipoteze muda mwingi, kufika mwezi wa sita mimi taenda Lake Ngozi. Safari hii haipo, amkuwe kwenye ratiba. Na umeme wa joto ardhi kwenye mipangilio ya vyanzo vya umeme tumeiweka juu.
Na kwa makadirio au makisio ambayo tulikuwa nasema jana na mkurugenzi kwamba at least Tanzania hii ikizalisha umeme megawati 500 kwa kutumia geothermal, joto ardhi, itaweza kutosheleza kwa mahitaji kwa kiwango fulani.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Mbeya Abbas Kandoro amemwambia Waziri Muhongo kuwa mkoa utafuatilia kwa karibu sana mradi huo ili kuhakikisha malengo yanayokusudiwa yanakamilika.
Tutakuwa karibu sana na hata pale kwenye ziwa Ngozi ambako tumekubaliana kuwa nguvu zetu zote tuzielekeze pale. Sisi kabla wewe hujaja ule mwezi wa sita, sisi tutakuwa tunafuatilia ili kila wakati kama kuna mkwamo wa aina yoyote ile ule ambao uko ndani ya uwezo wetu tuweze kusaidia kukwamua, lakini kwa yale ambayo tunadhani pengine yatahitaji usaidizi wako tuweze kukujulisha.
Pamoja na utafiti wa maeneo yanayoendelea, lakini waanze na Ziwa Ngozi ambako tayari wameshaanza.
Haya ni maji moto ambayo yanatoka kwenye joto ardhi ambayo pia yanaweza kutengeneza umeme, ambapo waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo ametembelea eneo hili na kudai kuwa upo uwezekano mkubwa wa kupata umeme kutoka katika eneo la Kalambo kilipo chanzo hiki. Mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.